Unaona sasa hapo. Kwa hiyo hapo tuliweka kwenye wash and dry. Kwa hiyo hapo itasafisha pia itafua. Umeona? Lakini pale ilikuja masaa 11:30. Ukiangalia kwa sasa hivi ni masaa 2 na dakika 37. Kwa maana yake hapo tu mpaka sasa hivi yashatumika masaa 3. Umeona? Masaa 3. Umeona? Kwa hiyo ina masaa 3 mashine hii inafua hizi nguo. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa kama ni nguo zako tayari ushazijua ni sio chafu sana, umeona, na ni nyepesi, kwa masaa kama hayo 3 unaweza ukafanya ukastopisha mashine ukaenda kwa hatua inayofuata. Kwa hiyo kulingana na nguo zetu ambazo tumeziweka humo ambazo ni chache, kwa hiyo tunaweza tukashift sasa tukaenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo kisha kuwa umejiridhisha masaa ambayo imechukua mashine kufua, ku wash and dry, umeshaona mpaka hapo, ndio unahama sasa unakwenda kipengele kingine. Kwa sasa basi tutahama kulingana na muda. Hatuwezi kuacha hayo masaa 8 yaishe kwa sababu ni muda mrefu sana, afu na nguo zilizomo humu ni chache. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapo kwa masaa hayo 3, kwa maana yake tayari tumeshajiridhisha kwamba hizi nguo zitakuwa zimefuliwa vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye wash and dry, kwa hiyo utakachokifanya unabadilisha. Unakwenda mpaka hapo kwenye off, huku itajikata. Umeona mpaka hapo? Hapo maana yake unakuwa unasikia mpaka nani hapo. Maana yake hapo utakuwa umejikata. Baada ya hapo sasa ukitoka kwenye wash and dry unaipeleka kwenye rinse and spin. Umeona? Kwa ukiangalia huko rinse and spin ni hapa. Umeona? Hii hapa ni kukamua, hii inakamua na kusuuza. Ndo rinse and spin. Kwa hiyo kisha iweka hapo kwenye off, kwa uwezo kutoka kwenye wash and dry direct ukaileta direct mpaka kwenye rinse and spin. Umeona? Kwa sababu ukileta ku direct ukisema uki start haitokubali. Umeona? Kwa hiyo lazima ukitoa kwenye step moja, ukitaka kuhama kwenda kwenye step nyingine lazima upeleke kwenye off. Na yenyewe ita make utaisikia kabisa iko off, na hapa kwenye display itazima. Baada ya hapo sasa ndo unakwenda kwenye step inayofuata. Kwa hiyo sisi tutapeleka kwenye hadi kwenye rinse and spin. Umeona? Kwa hiyo ukija hapo unaangalia kaka huu mstari mweusi, afu unaangalia na hizi step kuna hii mistari. Kwa hiyo ukiangalia hapo umeona huu mstari mweusi umekuja kugota hapa kwenye speed, unaleta tena. Umeona hapa ndio rinse and spin. Kwa hapo itakuwa inakamua na kusuuza. Kwa hiyo ukishaleta hapo, baada hapo tukule itakuwa ime display. Pale inakuonyesha ni nusu saa. Kwa maana yake itakamua kwa muda wa nusu saa. Itakamua na kusuuza kwa muda wa nusu saa. Kwa nusu saa ni muda mchache. Kwa hiyo unaweza ukaiacha mashine ikasuuza na kukamua kwa muda wote huo wa nusu saa, alafu baadaye ukaenda step inayofuata. Kwa hiyo kisha leta pale, sio kwamba pale ndio imesha stop, isha start, hapana. Kwa lazima uende kwenye kustart, kama hapo imeandika start and pause, maana hapo ni kustart and stop. Kwa lazima uiruhusu. Hapa ataisha kuambia muda gani ambao utatumia kusuuza na kukamua. Kwa baada hapo ndo unairuhusu. Ukiruhusu itakwambia imemake na mashine huko itaitika. Umeona? Itaanza process pale tayari. Na huko mashine utaisikia. Umesikia hiyo? Hapo tayari inaanza kukamua sasa. Unaona povu ndani lote. Kwa povu lote hilo italitoa na itasuuza. Kwa hiyo itasuuza nguo zote hizo na itakamua pia. Kwa hiyo baada hapo unakaa unatulia, unasubiria nusu saa yako ishe. Ikishaisha unakuja hatua inayofuata. Nakushukuru sana kuendelea kunifuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tulia, tutakwenda hatua inayofuata. Kwa ndio tunatoka hapo kwenye rinse and spin. Tutakwenda hatua inayofuata. Nitakuja nikuonyeshe baada ya ule muda kuisha. Ukishaisha tutakuja kuangalia hapo, imeshaisha tutahama. Asante sana na Mungu akubariki. Hii ndio washing machine yetu. Umeona pale zimebakia dakika 2, zimeshatumika dakika 2. Zingine zinapungua, ziko dakika 28.